Uchumi. Serikali ya Falme za Kiarabu imesema Tanzania kama moja ya nchi zenye vivutio vingi vya utalii inahitaji pia kujifunza kutoka kwao na kuangalia fursa mbalimbali za kitalii na jinsi ya kuviendeleza, na kuongeza kuwa ni muda mwafaka kwa wananchi wa Tanzania kutembelea nchi hiyo na kujionea vivutio mbalimbali vya kitalii vilivyopo.
Mkurugenzi wa Afrika kutoka shirika la utalii na masoko la Dubai, Bi Stella Obinwa, amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa kongamano lilohusisha wadau wa utalii kutoka Dubai na Tanzania. Bi Obinwa, ambaye ameongoza ujumbe wa kampuni za utalii na maafisa wa serikali wanaohusika na utalii, amesema mbali ya kuelezea namna wanavyofanya kazi katika nyanja ya utalii, imekuwa ni njia mojawapo ya kujenga mahusiano na makampuni ya hapa nchini yanayojihusisha na mambo ya utalii.
All we are here to do is to help the Dubai agencies and companies as well as the Tanzanian agencies and companies grow their business. They push Dubai as the number one destination.
Mmoja wa wajumbe, meneja biashara wa shirika la ndege la Fly Dubai, Bwana Binon Abraham, amesema kuwa kwa sasa Dubai ni moja ya vivutio vikubwa kabisa vya utalii duniani, hivyo nchi nyingi hazina budi kuiga kutoka kwao.
Our plans are to improve the market effective November. We will be having 7 flights a week between Dar es Salaam to Dubai, which shows our commitment to the market and how we are going to improve ourselves with our presence in Dar es Salaam.
Mmoja wa wadau wa kampuni za utalii za ndani zilizoshiriki katika kongamano hilo, Bwana Edwin Temba, amelishukuru shirika hilo la utalii la Dubai kwa kutayarisha kongamano hilo na kusema kuwa ni fursa kubwa kwao na kwa Watanzania kwa ujumla.
Ili kuweza kumuuzia mteja bidhaa ni lazima uweze kuifahamu ile bidhaa vizuri. So unapokuwa unahudhuria exhibition kama hizi za makampuni ambayo yanafanya biashara ya utalii Dubai, inasaidia kuongeza awareness na unaweza kupata information moja kwa moja kutoka kwa mtu husika.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.